Natumai umekuwa na siku ya kufana. Hujambo na karibu katika habari za michezo, nami Barry Chisika. Timu ya soka ya taifa ya kinadada Harambee Starlets iliaga mashindano ya taifa bingwa barani Afrika baada ya kutitigwa mabao 4-0 na mabingwa tetezi Nigeria. Awali vipusa hao wa nyumbani walilambishwa magoli 3-1 na Ghana na Mali mtawalia. Hii ilikuwa mara ya kwanza Kenya kushiriki mashindano hayo.
And out of absolutely nowhere, Oshoala has added a third goal. One substitution made by Kenya as Ordega gets clear down the left. Chance here, and it's four. Down the left-hand side for Kenya, was stretched. Nixon couldn't do it.
Naam, tukiachana na habari hizo za Harambee Starlets, tuangazie matokeo ya soka ligi kuu ya Uingereza. Ligi kuu ya Uingereza iliingia awamu ya 13 mwishoni mwa wiki. Sergio Kun Aguero alitia kimiani magoli mawili na kuiwezesha klabu yake ya Manchester City kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Burnley kwenye mechi iliyochezwa ugani Turf Moor.
Well won that time by Otamendi. Oh, and brilliantly hit! And into the back of the net as well. A wonderful goal for Burnley. Ace. And it's run all the way in here to Yaya Toure, who goes down in the box under Mee's challenge. No foul. Fernandinho's effort is blocked, and there still might be something. And Fernandinho, I think he's overrun it. No, Aguero! I don't think he knew much about it, but it's hit him. It's
Chelsea ilirejea kileleni mwa ligi hiyo baada ya kutoka nyuma goli moja na kuizamisha Tottenham Hotspur 2-1 ugani Stamford Bridge. Pedro Rodriguez alisawazisha bao la Eriksen kabla ya Victor Moses kucheka na nyavu kwa bao la ushindi. Hii ilizima rekodi ya Tottenham Hotspur kutoshindwa msimu huu.
And they've now passed 10 hours since they last conceded a goal in the league. Here's Eriksen. Eriksen can hit one, and they've conceded one now. And what a goal they've conceded! An absolute rocket from Christian Eriksen.
What a strike by Christian Eriksen. And this was excellent play from Tottenham.
Now Hazard. Diego Costa. It's a positive run here by Diego Costa. Pedro's waiting for it. It's teed up instead to Victor Moses, and it's gone in. And O'Connor blocked it on the line. And Victor Moses gets his fourth goal of the season. What's turning out to be a fantastic season for him here at Stamford Bridge.
Well, that was almost a replica of the first half where Diego Costa threw that cross in and it evaded everybody. But this time Victor Moses was 30 yards further up the...
Kwenye mechi zingine zilizochezwa, Divock Origi na James Milner waliifungia Liverpool na kuipa alama tatu muhimu kwa kuilaza Sunderland 2-2. Katika mechi hiyo, mshambulizi wa Liverpool Philippe Coutinho alipata jeraha la mguu litakalomweka nje kwa kipindi cha mwezi mmoja. Swansea City ilibana Crystal Palace kwa mabao 5-4. Arsenal ikapata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Bournemouth. Mabao ya washika bunduki hao yalitiwa nyavuni na Alexis Sanchez aliyefunga mawili, naye Theo Walcott akafunga goli moja, huku Callum Wilson akiipa Bournemouth bao lao la kufutia machozi kupitia kwa mkwaju wa penalti.
It. The break here for Callum Wilson, is it? He's gone down from Monreal's challenge and the referee points to the spot. Monreal is furious, but Mike Jones straight away had no hesitation.
You're right, no help.
Wilson scores! Bournemouth are level, the first ever goal they've scored against Arsenal, and for the way they responded to going behind. Arter, lovely flick from Wilson. Brad Smith's in here, and he... Sanchez. Ozil shrugging off Brad Smith.
Okay, with the header, Monreal following it up, and it's in. And it's Theo Walcott who's on the end of it to restore Arsenal's lead.
Yeah, they were
Kwingineko, bao la Zlatan Ibrahimovic liliwezesha Manchester United kutoka sare ya 1-1 dhidi ya West Ham United ugani Old Trafford. West Ham walitangulia kuliona lango la Manchester United kwa bao la Diafra Sakho kunako dakika ya pili.
Payet then at pace, and West Ham have their ideal start. Diafra Sakho takes the congratulations. Zlatan Ibrahimovic was caught in a very unfortunate position, right in front of his own goal. West Ham with a second minute lead at Old Trafford.
Katika msimamo wa ligi hiyo ya Uingereza ni kuwa Chelsea wanaongoza kwa alama 31, Liverpool wanashikilia nafasi ya pili kwa alama 30, sawia na Manchester City wanaodunishwa kwa idadi ya mabao. Arsenal ni wa nne kwa alama 28, nayo Tottenham Hotspur ikifunga tano bora kwa alama 24. Shukran kwa kujumuika nasi kutoka katika meza yetu ya michezo. Nimekuwa wako Barry Chisika nikikutakia usiku mwanana.